Kama makuhani, Paulo anasema kwamba hakuna kuhani ambaye aliwekwa na Mungu ambaye hapeleki mbele za Mungu vipawa, hasogezi dhabihu. Na unasogeza dhabihu gani na wewe? Sacrifices of praise, kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, kumwimbia Mungu na dhabihu zako za maombi kwenye madhabahu ya ndani. Sema amen. Hayo ndiyo majukumu yetu ya kikuhani, na ni muhimu sana kusifu na kuabudu. Na jana jioni nilifundisha, ni kitu muhimu sana, ama imefanywa na malaika ama waliosifu na kuabudu ni wanadamu. Katika Isaya sura ile ya 6, Isaya anasema siku ile wakati katika ule mwaka ambapo Uzia alikufa, alimwona Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi na pindo lake limeijaza hekalu. Halafu akaona maserafi juu yake. Maserafi walikuwa wanaruka juu ya Mungu, wakawa wanaitana kila mmoja na mwenzake akisema, mtakatifu, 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 mtakatifu. Dunia yote imejaa utukufu wake, mtakatifu. Walipokuwa wakiitana namna hiyo, Biblia inasema moshi ukaijaza lile hekalu. Moshi ukalijaza lile hekalu wakati wanaitana mtakatifu, mtakatifu. Sema amen. Walikuwa wanamwabudu Mungu. Lakini pia tunaona wakati hekalu la Sulemani linawekwa wakfu, wakati makuhani na waimbaji wale Walawi walipoanza kumsifu Mungu, na Biblia inasema ilikuwa wakati sauti za wale wanaopiga vinubi na matoazi na wale waimbaji zilipokuwa kama mtu mmoja, ndipo wingu likashuka na kuingia na lile hekalu, likalijaza lile hekalu. Biblia inasema hata makuhani hawakuweza kusimama ili kuhudumu. Kwa hiyo effect ya worship ni ile ile, ama wamefanya malaika ama ni wanadamu, inaleta utukufu wa Mungu. Sema amen. Kuabudu kunaleta uwepo wa Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu anaketi katika sifa za Israeli. Eh? Actually, he is enthroned on the praises of his people. Maana yake ni nini? Kule unapomsifu Mungu, ile sifa inafanyika kuwa kiti cha enzi cha Mungu mwenyewe. Mungu anakuja anaketi hapo. Mungu anaketi katika sifa. Kwa hiyo kama ni unapataga ugumu kumsifu Mungu, utakuwa unapata pia ugumu kuwa na uwepo wa Mungu. Utakuwa unapata ugumu pia kuexperience uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu anaketi katika sifa za watu wake. Nakumbuka kama kuhani wa Agano Jipya, hao ndio mbuzi unaowatoa, ndio kondoo unaowatoa. Haleluya!